Ati kazi yao wanaongea ati oh, unaona William Ruto amekonda, ati sijui. Sasa unajua si wao ndio wenyewe ndio walianzisha ati mimi nimekonda. Sasa mimi nataka niwaambie nyinyi, niliwaambia jana, endeni mjiangalie kwa kioo. Tumbo karibu inamwagika, kichwa imefura karibu inapasuka. Alafu nilikuwa najaribu kuwasaidia, si ndio? Si wao ndio walianzisha ati kusema mimi nimekonda. Sasa mimi nataka niwaambie nyinyi majamaa, si ndio? Punguzeni chakula kidogo na mtafute gym mwende mfanye exercise, ama namna gani? Ati kwa kiburi, unajua nilikuwa najaribu kuwasaidia. They are the ones who started. Si walisema ati mimi nimekonda. Sasa mimi nimewaambia, sasa mimi nimepunguza chakula. Mimi nafanya exercise kwa gym kwa sababu mimi nataka kukaa alert. Ama namna gani? Kwani kama mimi ningekuwa nimebeba weight ningefika hapa saa 2? Si wale watu wamebeba weight bado wanalala saa hii? Ni kweli ama si kweli? Sasa nimewaambia wacheni kiburi, I'm trying to help you. Nimewaambia njia ya kukata. Wale jamaa wanajaribu kutuletea ukabila, ni wanyoroshe ama nisiwanyoroshe? Ni wanyoroshe wale wa ukabila, yule jamaa wa pepo ya ukabila na chuki, tumunyoroshe. Jana nimewaambia wacheni kiburi na mambo ya madharau na wacheni ukabila. Kenya tunaunganisha. Tumesema chama ya ODM, chama ya UDA, Kenya Kwanza, tuungane, tuondoe kisirani, tuondoe ukabila. Si mnasema kila kiongozi apimwe na kazi yake? Si kila kiongozi apimwe na kazi yake? Si mimi nitajenga stadium, sinajenga barabara, sinajenga housing, sinajenga masoko, sinaunganisha stima, si county aggregation iko hapo, si special economic zone iko hapo, si kila mtu apimwe na kazi yake. Mtu ambaye hana kazi atembee akitembea.
Unatoka hapo unaenda.
Tulikuwa hapa tukaanzisha affordable housing hapa, nikawaambia vile president amepanga, tutakuwa na ecosystem kubwa hapa ya manyumba, ya stadium, ya shopping malls na mambo mengine. Kwa hivyo ndugu zetu wa Busia, tunawaomba tuwe na ushirikiano na muungano wa region hii yote kutoka Lake Victoria mpaka kule Turkana. Hii belt yetu yote tunasema two term.
Pia Mheshimiwa Rais, tumefurahi sana ile mabarabara umetupatia. Tumeelewana hiyo? Wangapi wanasema Ruto two term, two term, tuone hapa.
Mimi nimeenda pale Nasewa. Sasa tunajenga nyumba mara mbili ya hii. Hii ni nyumba karibu 1000. Pale Nasewa tunajenga nyumba 2000 zingine, kuhakikisha ya kwamba ile Singapore tunasema tutaanza kuona kwa macho. Na tutaona kwa macho hapa Funyula. Ama namna gani? Kwani nyinyi watu wa Funyula, si mkiona kwa ma TV sijui ma nini, si mnaona manyumba mrefu mrefu Singapore? Mnafikiri ilimea? Si ilijengwa na watu kama nyinyi? Si tutajenga yetu hapa Funyula? Ni kweli ama si kweli? So pale Nasewa tunaanza 2000 housing units. Si leo mimi nafanya kazi na mheshimiwa ndugu yangu hapa Otuoma na viongozi wa hapa, hata kama tumechaguliwa chama tofauti, sisi wote ni viongozi na hawa wananchi wametupatia nafasi ya uongozi, tupange mambo ya maendeleo yao ndio Kenya iweze kubadilika. Mimi nawauliza jameni, mkubali tuungane, tushirikiane, tuwe na nguvu, tuende Kenya pamoja.
Watu wa Busia mnaniambiaje? Mnasema tuungane, tushirikiane, tufanye affordable housing, tujenge masoko, niunganishe stima, nijenge barabara, Kenya iungane. Mnasema tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Hebu nione wala anasema tuungane, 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 tuungane.